Lakini na mimi jana usiku ama alfajiri sana nilipokuwa nimeamka, niliona Twitter ya Mheshimiwa Katibu wetu Mkuu John Mnyika. Jana kumlikuwa na kikao na waandishi wa habari na mwenyekiti wa kanda Victoria Wenje, na nilimsikia, niliona alichokipata kule kwenye social media, nimeona, na niwapongeze sana wananchi wote nchi hii yote ya Tanzania, mikoa yote, na wanachama wetu na wafuasi na wadau mbalimbali wa sera za mabadiliko walivyotoa nidhamu. Na 70% ya watu, hata katika Twitter yangu niliposema nitakuwa na press conference, waliniambia nisimjibu, kashajibiwa na wananchi, wamempa dose. Sasa unajua social media siku hizi kuna awareness kubwa sana ya understanding, na niliconsult pia hata honest, hata mke wangu aliniambia nisimjibu, lakini nilihisi mke wangu kwa sababu pia wake zetu ni marafiki na she's also my sister, nilijua pengine ni sympathy, lakini naye alisema kwamba nimeona kwenye mtandao watu wamemshughulikia sana sana, usimjibu. Nikasema lazima nimjibu. Baadaye nikaona Twitter Mheshimiwa Mnyika, nikasema sidhani kama nitamjibu, na nilimpigia katibu mkuu simu leo saa 11 alfajiri, nikamwambia nimeiona Twitter yako ukielezea jambo la Join the Chain, ninakupongeza. Na nilivyoiona nafikiri nilitweet, nikasema hii ni Twitter, katibu mkuu ameresponse vizuri. Lakini nilipokuja kuisoma tena, mimi naamini sana katika kufikiri, sana katika kufikiri. Najua nguvu ya mwanadamu iko katika kufikiri. Nilipoiona tena ile Twitter nikaisoma tena, niliongea na katibu mkuu. Katibu mkuu wetu ana utulivu sana. Mheshimiwa Mnyika ana utulivu sana, lakini najua anafanya kazi kwenye mazingira magumu sana, lakini mtu mwenye utulivu sana, lakini anafanya kazi kwenye mazingira magumu sana. Nahisi kama kuna mtu anapatia katika tabu na changamoto nyingi ni mimi. Sasa nilimpigia simu kwa sababu nilimuona na yeye ameanza kutukanwa kwenye social media, wanamdhalilisha juu ya hiyo Twitter. Nikarudi kuisoma Twitter katibu mkuu. Nasema naamini sana katika kufikiri. Nilipoenda kurudi kuisoma Twitter katibu mkuu, nikairudia kuisoma. Ikasema Join the Chain ilikuwa ni kampeni maalum iliyofanywa na Chadema Tanzania kukusanya fedha kwa ajili ya uendeshaji wa chama kati ya mwezi Februari mpaka Mei 2022. Kwa wakati huo kipaumbele cha kwanza kilikuwa ni kugharamikia mkutano wa Baraza Kuu 2022 ambalo pamoja na ajenda nyingine lilisikiliza rufaa za wasaliti 19 waliofukuzwa wanachama bungeni. Wasaliti 19 nilisema juzi, narudia tena, nitalisema sana hili, wawili waume zao ni viongozi wakuu wa chama waliofukuzwa wanachama. Baada ya hapo fedha za ziada zingetumika kwenye operation za chama ikiwemo madai ya katiba mpya, fedha ambazo makao makuu tulipokea kupitia akaunti ya benki, nambari za simu tulizotangaza hapo chini, wakati huo zilikuwa shilingi milioni 114. Fedha hizo ziligharamia sehemu ya gharama za mkutano wa Baraza Kuu la chama la Mei 2022. Aidha, pamoja na fedha taslimu, kampeni hiyo iliunganishwa pia na ulipwaji wa adi za kidigitali ambako mapato yake kwa ujumla yalikuwa shilingi milioni 371.